Umoja, Sharp Boys, Power Madrid.
Naipenda MPTV. Do, mi sio saizi yao.
Refari bora wa Kasanga Cup
Pajipe mwenyewe. Mimi kama mimi najiamini, mimi ni mkali kuwazidi.
ndio aliyetoa tuzo ya refari bora. Wewe ndio. Hii ni Moze Public TV na hichi ni kipindi cha soka kitaani cha Moze Public TV Online. Ni kwamba leo hii tumepata bahati kubwa ya kuweza kukutana na mmoja kati ya mwalimu aza mkufunzi aliyeweza kutoa mafunzo ya FIFA coaching kwa baadhi ya makocha ambao waweza kujitokeza hapa Nyarugusu. Kwa hiyo tunaenda kumsikiza mwalimu matatu ambayo aliweza ambayo anaweza akatuambia kutokana na changamoto na vinginevyo ambavyo vinaweza kutokea katika mafunzo. Kaka, habari yako?
Nzuri.
Nadhani watu wanaweza kupenda kufahamu kwa majina, sijui unaitwa nani?
Na jina ni Karim John.
Nadhani ndio wewe ndio ulikuwa mkufunzi wa FIFA coach hapa kambini Nyarugusu. Ni zipi changamoto ambazo uliweza kuzipata katika kutoa mafunzo hayo?
Changamoto zilikuwepo nyingi, mfano kwa upande wa vifaa na uendeshaji wa shirikisho kupitia vyumba vya mafunzo vilikuwa vinatupa changamoto. Kuna kipindi tunakuja tunakuta kwenye chumba ambacho tulikuwa tukiendesha koze, tunakuta labda kuna shughuli zinginezo ambazo zinaendeshwa na shirika hapa la NRC. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambayo kubwa iliyotupa kwenye mafunzo yetu hapa.
Nadhani kwamba ulikuwa na idadi ya makocha wangapi waliweza kujitokeza katika mafunzo hayo?
Jumla walikuwa ni wa makocha 11.
11.
Ndio.
Na wote walihitimu bila kukosea hata mmoja.
Niseme kwamba hawakuhitimu kwa muda uliopangiliwa kwa sababu kuna watu ambao walikuwa na itilafu na au shughuli zingine zingine za magonjwa na mengineyo, lakini niseme kwamba kwa kifupi, kwa mafunzo waliyapitisha kwa muda ule ambao ulioeleweka, kwa sababu sana sana kubwa zaidi mafunzo yanaanza kawa ni mafunzo ya kawaida, lakini kwenye practical ndio inagusa base yote ya mafunzo. Kwenye practical kweli wamehudhuria ipasavyo, lakini kwenye mafunzo kuna mmoja alikuwa anapitisha siku moja aji, lakini akija tunarudilia moja kwa moja pale tulipoishia ili na yeye apitishe hiyo kozi ya siku hiyo.
Nadhani kwamba katika FIFA coaching huwa kuna madaraja. Je, katika mafunzo uliweza kuyatoa ulitumia madaraja? Kwa sababu tunasikia kuna madaraja sijui ya FIFA grade 1, kuna grade 2 hadi 4, kuna hizi za CAF za kwetu Afrika pamoja na hizi za kawaida. Nadhani ulikuwa unatumia daraja ngapi katika kutoa mafunzo yako wewe?
Nafikiri mafunzo huwa yaombi daraja na grade ya kwenye FIFA coaching ni grade moja tu. Si nataka kukanusha kwanza hiyo kwamba mafunzo ya FIFA coaching yanakuwa na grade tofauti. Mafunzo ya coaching yanakuwa na grade mbili. Kuna coach to coach ambao mwanzoni walikuwa wanaita Futuro tu, lakini leo waliweka coaching, FIFA coaching ndo base ya kila kitu. Ina maana kwenye FIFA coaching kuna kila kitu kilichowekwa pale, hawakuacha chochote kwenye soka. Ina maana wanaelekeza soka jinsi inavyoendeshwa na pia wanagusia na uongozi wote, yani leadership wanaigusia pia mule, na wanagusia kwa upande wa marefari, na wanagusia kwa upande wa wachezaji, kwa upande wa walimu na upande wa viongozi wanaoongoza maklabu. Kwa hiyo ni mafunzo kamilifu ya FIFA coaching ambayo yalikuwa na vipengele 11 kwenye kitabu changu, ambacho kitabu kinaundwa na pepa 378 kwa jumla. Ina maana katika hivyo vipengele 11 kitabu chote kinachukua pepa 378.
Nadhani kwamba tumeona timu zetu nyingi zimekuwa na kocha wenye vipaji lakini wasiokuwa na elimu. Kwa mtazamo wako, ni unawaambia nini makocha ambao hawakujitokeza katika mafunzo ya awali?
Mimi nafikiri ni changamoto kubwa ambayo ilionyesha hapa kwa upande wa makochazi, na niseme kwamba kuna baadhi ambao hawakujua hiyo mafunzo na wengine wakapuuzia, hivyo vipo kwa binadamu, lakini sana sana nishukuru kwa wale ambao waliojitolea kwanza kuja kupitia mafunzo hayo, na pia nishukuru uongozi kwa kuliweka wazi, na ni kwamba makocha hao ambao wana uzoefu wa ufundishaji lakini Hawana vile yale mafunzo ya ufundishaji, wapo na ndo wengi hapa kambini kwetu. Na niseme kwamba haya mafunzo ambayo tunayoendesha ni mojawapo wa kutengeneza soka letu liwe bora zaidi, kwa sababu anayeharibu mchezo au anayesababisha mchezaji kufanya kosa lolote uwanjani, kama isipokuwa mwalimu, basi wanakuwa ni watu wa pembeni tofauti na mwalimu. Lakini sana sana bezi kubwa ni mwalimu. Ina maana ukiwa mwalimu mzuri ambao umepita kwenye elimu, unaweza ukaelimisha vijana wako wakawa na itilafu ndogo tofauti na ile kuonesha nidhamu potofu. Kwa hiyo moja ya mafunzo ambayo inaweza nikatoa kwa walimu au niseme pendekezo naweza nikaomba kwa walimu, kwa wale ambao hawajapita kwenye mafunzo hayo, ningewaomba waje wapite, kwa sababu hata hao ambao waliopita walipita kwa kama kutegeshea, lakini baada ya kuanza kuona mafunzo siku ya kwanza, ya pili, wakatamani tuwe tunaendelea hata asubuhi na jioni. Sasa ningeomba moja kwa moja fursa kwa wale ambao hawajapita yale mafunzo, waje wapite yale mafunzo, ni faida kwao hata huko mbele.
Nadhani hapa kambini kwamba kuna timu 36 za daraja la kwanza ambazo zilikuwa katika ligi iliyopita na kuna timu zingine zaidi ya 40 zilikuwa katika daraja la pili. Nadhani katika watu 11 waliweza kuhitimu, kulikuwa na makocha wangapi ambao walishiriki katika ligi ambazo ziliweza kupita na ligi zingine huko nyuma, na kuna wanafunzi wangapi aidha ambao wanatamani kuwa makocha wapi ambao hawako katika timu yoyote ambao walishiriki katika mafunzo hayo,
Ndiyo, nashukuru kwa swali hilo. Ni kweli katika mafunzo yangu nimepokea vipengele vitatu. Kuna walimu ambao walikutaniwa wanafunza daraja la kwanza, kuna walimu wa daraja la pili na walimu ambao wamekuja ndio mwanzo wanakuja kuanza kujifunza huko, hawajawa na timu yoyote ile.
yaani hawajawa na timu yoyote?
Kwa hiyo ndo bado wanaanza kuja kujifunza, na wale ndo walionyesha fursa ya kuwa kwa kuonesha ubora zaidi kwa mafunzo yangu niliyoendesha. Maana ilikuwa hata kuna maswali ambayo unawahoji unasikia wanajitolea yani kuyajibu kuliko hata wale ambao walikuwa na tayari wana maklabu. Kwa hiyo ni mojawapo ya kuonesha kwamba elimu ni msingi wa maisha na ni kitu ambacho mtu anajitolea kwanza kwa bidii zake mwenyewe, alafu mafunzo yanafuata baadaye na faida yanafuata baada ya hapo. Kwa hiyo nilikuwa na idadi ya walimu 11. Katika hiyo idadi ya walimu 11, watatu walikuwa ni wa daraja la pili, wawili walikuja ndio bado wanaanza kutafuta elimu, bado hawajawa na timu yoyote, na wale wote waliosalia ndio walikuwa na timu daraja la kwanza ambao tunaendesha nayo hapa kambini Nyarugusu.
Ndio. Nadhani hii ni Moze Public TV. Unaweza kuyafuatilia matangazo yetu kupitia YouTube kwa kuandika Moze Public TV, utayapata matangazo moja kwa moja kutoka kwetu. Nadhani mimi ni mtangazaji wako Mahiri Anko G, aidha unaweza ukapenda kuniita kwamba namba 9 niliweza kustafu bila goli. Nilikuwa na mkufunzi wa FIFA coaching kambini Nyarugusu. Nadhani maoni yake mmeweza kuyasikia. Labda tuweze kutoa shukrani kwa muda aliweza kutupa. Asante sana.
Asante sana.
Nadhani muda tutakapokuhitaji tena, nadhani tutakuita na tutataka kujua mawili matatu kutoka kwako.
Jisikieni uhuru.
Asante sana. Tunashukuru sana. Unaweza ukapata matangazo haya kupitia YouTube kwa kuandika Moze Public TV, ambao unaweza kupata matangazo yetu moja kwa moja.
Ya, mimi ni Beatrice, naipenda MPTV. Do, mi sasa saizi yao.